J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa, Young Africans wamesafiri tayari kuelekea kule nchini Algeria katika mchezo wa CAF Champions League. Kituo cha kwanza wako pale Dubai, baada ya hapo watakwea pipa kuelekea Algeria. Weekend hii wana mchezo dhidi ya MC Alger, timu bora kabisa kutoka pale nchini Algeria. Young Africans si mara ya kwanza kufika Algeria, katika misimu ya hivi karibuni wamefika mara mbili. Hii itakuwa mara yao ya tatu. Mara ya kwanza kwenye fainali dhidi ya USM Alger walipata ushindi pale. Mara ya pili tunakumbuka dhidi ya CR Belouizdad walifungwa chuma 3-0. Ikiwa mashabiki ni wengi sana, tunafahamu ukanda ule mashabiki huwa wanafujo, mashabiki ni wengi. Tumeona kwenye Confederation Cup finali ambapo Young Africans dhidi ya USM Alger ilikuwa kama vita tu, sio mchezo wa mpira wa miguu. Baada ya hapo dhidi ya CR Belouizdad. Lakini mchezo huu Young Africans wanaingia wakiwa na furaha na advantage kubwa, kwa sababu MC Alger mashabiki zao hawatoingia katika mchezo huu. Sasa wachambuzi wameanza kuzungumza mengi kuelekea mchezo huu ambao Young Africans wanauhitaji kivyovyote. Huu ni Nazareth Upete kutoka Bongo FM na TBC, ambaye ni mchambuzi na mtangazaji wa kandanda. Amezungumza kile ambacho anakiona kuelekea kwenye mchezo huu, akisema Young Africans wana uwezo wa kupata ushindi, lakini wakifanya mambo haya zaidi. Msikilize Nazareth Upete, halafu utanipa maoni yako.
Young Africans wapo nchini Algeria kucheza na MC Alger, timu ambayo inaweza ikawa ina tamaduni per se ya Kiarabu kwa soka la Algeria. MC Alger timu ambayo itakushambulia kwa counter attacks hususan kwa upande wa wings, lakini pia timu ambayo haitakuchezea mpira mwingi muda wote. Just not impressive to watch, lakini wana mbinu sana na wanahitaji sana kushinda michezo yao kwa kutumia mbinu ya counter attacks. Na katika magoli ambayo wamefungwa Young Africans msimu huu, 70% ni ya counter attacks. Naamini Mwalimu Sead Ramovic atakuwa ameandaa namna nzuri na mpango kazi mzuri wa kuweza kuhakikisha pengine enda kule, lakini enda kuzuia counter attacks. Hicho cha kwanza. Cha pili, jamaa wanashambulia kwa counter attacks, lakini sio clinical finishes enough, kama ambavyo pia Young Africans wamekuwa wakistruggle kwenye hilo eneo. Ni lazima kuwe na umadhubuti na umakini mkubwa kwenye kuzuia mashambulizi. Wengi tunamfahamu Kipre Junior ambaye anahudumu ingia kushoto, jazi nambari 22. Lakini tunamjua Mohamed Zougrana ambaye alikuwa ASEC na kina Aziz Ki, na Osama ambaye anashambulia upande wa kulia, Osama Mohamed Ali. Nafikiri mwalimu wa Young Africans anapaswa kuwa na mpango mzuri sana hasa wa kuzuia mashambulizi ya kutokea pembeni, lakini pia hasa wa kuhakikisha wale wachezaji wake wanaoongoza safu ya pale mbele wote wanakuwa kwenye ubora unaotakikana ili kuweza kutumia vyema nafasi ambazo watazipata. Hawatatengeneza nafasi nyingi hivyo kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye baadhi ya michezo. Hii ni mechi ambayo inahitaji kuwa bora sana, kitu ambacho kinaniaminisha kwao experience ambayo wameshaanza kuipata kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ubora wa timu yao waliokuwa nayo, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, inawezekana kabisa. Na ukikumbukia kuna mechi za ugenini Young Africans kwa misimu ya hivi karibuni wamekuwa wakifanya uzuri, iwezekana kabisa wakaweza kushinda ama hata kupata matokeo mazuri pale Stade du Juillet, lakini ni lazima wawe makini sana kwa maeneo counter attacks, lakini pia mipira ya set piece ni wazuri sana kwenye mipira ya set piece. Wana watu wengi ambao wana ubora mkubwa sana wa kucheza set piece, na usisahau hii ni Arabic per se football ambayo wanaenda kabiliana na Young Africans. MC Alger, naamini Young Africans wanawamudu, ni swala la wao kwenda na commitment ya kutosha, ubora wa kutosha kwenda kuamua matukio na matokeo, lakini pia kuenenda na spidi yenyewe ya mchezo itakavyokuwa inahitaji. At the end of the day, it's a very fine match to watch, na I do believe wataenjoy. Pengine Sead Ramovic atakuwa na mpango bora sana. See you soon.
Huyo ni Nazareth Upete, mchambuzi na mtangazaji wa kandanda kutoka TBC, lakini pia Bongo FM, ambaye amezungumza mengi sana kuhusu Young Africans kuelekea mchezo wao wa CAF Champions League dhidi ya MC Alger. Unaiona Young Africans kwenda kupata ushindi katika ardhi ya ugenini, wakiwa hivi karibuni wamekuwa wakipata matokeo mazuri ugenini na pia wakiwa na experience nzuri katika michuano ya CAF hivi sasa. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tuko wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi kila siku katika wiki mpaka 4 kamili za usiku. Fika katika matawi yetu yote uweze kupata huduma safi kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Fika leo Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, au kama sio hapo unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, au Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya shule ya Kamil All, au Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni zetu zote, uweze kujionea wateja wetu wakipendeza, vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.